Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na leo ndani ya studio niko na msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Inspekta Joseph Mwasabeja. Inspekta, karibu sana studio.
Asante, nashukuru.
Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu jinsi Jeshi la Zimamoto linavyokabiliana na majanga ya moto pamoja na matukio mengine, kwa sababu kama unavyojua Jeshi la Zimamoto kazi yake sio tu kupambana na moto, bali hata yale majanga mengine yakitokea, kazi yao pia huwa ni uokoaji. Inspector Joseph, kwa kipindi kirefu Jeshi la Zimamoto limekuwa likilalamikiwa sana na wananchi kwamba kunapotokea majanga ya moto isedha linafika eneo la tukio kwa kuchelewa, au hata kama mnawahi mnakuwa hamna vifaa vya kutosha kuweza kukabiliana na moto, na mwisho wa siku hasara kubwa inatokea.
Naam.
Nini huwa kinasababisha hali hii?
Asante kwa swali lako. Kwa ujumla hapo kuna vitu viwili vitatu, lakini mimi niseme kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapopata taarifa halichelewi, linafika kwa wakati. Lakini nani anachelewesha? Ni mtoaji taarifa. Anapochelewa kutoa taarifa, na sisi tutachelewa pia, maana tumechelewa kupata taarifa. Lakini niseme kwa majanga ambayo pia kuna changamoto hapo, majanga ambayo yanatokea mchana, nafikiri wewe wote hapa ni mashahidi, ile msongamano wa magari barabarani nayo ni changamoto pia, kwa maana hatuna njia pekee ya kwamba gari za dharura zitapita njia hii. Mle mle tunapopitisha daladala zetu na magari mengine na gari ya zimamoto imo. Kwa hiyo ikikumbana na foleni hapo ujue lazima itachelewa kufika kwenye tukio. Lakini matukio yale yanayotokea nyakati za usiku huwa tunayawahi, tunafika kwa wakati. Wale tu wahusika wanapotupigia simu kwa wakati. Asilimia kubwa ya Watanzania anapopata tukio la janga la moto anaanza kwanza kuzima yeye. Sasa kitendo cha kwanza kuzima moto na hatua zake unaendelea kukua. Unapomshinda ndipo anafikiria kwanza kupiga simu. Lakini kumbe itakiwa simu atujulishe mapema kabla ya, ili sisi wakati tunasonga mbele yeye huko anaendelea na jitihada za kuzima. Sipesha kwamba tukikuta ameshazima hakuna kesi, kwanza tutamshukuru kwamba elimu yetu imefika kwake na ndio maana ametusaidia kuokoa janga, kwa maana amepunguza madhara ambayo yangetokea. Lakini pia itasaidia kwamba hata kama moto utakuwa tutaukuta huko kwenye hatua kubwa sana, tutakuta labda huko kwenye hatua zingine za mwanzo mwanzo ambapo tunaweza tukadhibiti na madhara yake yakawa madogo. Swala la kwamba tunakwenda na vifaa ambavyo niseme Jeshi la Zimamoto na vifaa vipo. Gari inapotoka ile namba moja, tuna magari, tuna category, tuna namba moja ambayo ni first responder, ambao maji yake inaobeba ni lita 2000 mpaka 5000. Ile ni first responder. Kwa maana inakwenda kwa haraka zaidi na kufika kwenye tukio kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuintervene moto. Alafu namba mbili ambayo itakuja gari yenye ujazo mkubwa zaidi na vifaa vingi zaidi. Lakini sasa tuseme kwamba kinachochangia ni nini pia? Wananchi sasa hivi tukiongelea, nitoe mfano tu kwa Dar es Salaam. Mkoloni alipokuwa anaiacha nchi hii alijenga miundombinu ya tunaita visima vya zimamoto kwa ajili ya gari za zimamoto kupata maji. Hydrant zilikuwemo mitaani, ambao tunasema standard ni mita 100, kila baada ya mita 100 kuwe na hydrant. Lakini ninavyokuongea hivi sasa utakuta idadi ya mkoloni aliyoiacha na iliyopo sasa hivi ni tofauti. Tumeshaua na tumefukia sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu la sisi wa Tanzania kulinda miundombinu. Sasa unapoua sasa kinachokuja sasa kwamba nimekwambia ile gari ni first response ina lita 5000. Itakapokuwa imefight maji yameisha, inatafuta ikachukue maji. Na maana kama kuna maji karibu, zoezi hili linakuwa ni fupi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kukabili moto. Lakini kama hydrant hazipo hapo, ina maana ende karudi katafute sehemu nyingine mbali zaidi na tukio. Bado kumbuke kwamba kama mlisha intervene kidogo, hamjauzima hamjaumaliza, utaendelea kwaka. Kwa mwananchi ataanza kusema walikuja bila maji, sivyo?
Kuhusu swala la maendeleo ya sayansi na teknolojia, Inspector, hivi sasa badala ya watu kutegemea tu kuzima moto kwa kutumia maji kama ambavyo tumekuwa tukifanya au kama ambavyo jeshi lako limekuwa likifanya, kuna teknolojia mpya, labda kwa mfano aerosol ambayo inaweza ni kemikali kidogo inaweza kuzima moto mkubwa zaidi na hivyo kuzuia majanga. Jeshi lako limejipanga vipi kwenda na haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia?
Yeah, sisi jeshi letu liko kisayansi zaidi. Kwa maana hata hao wanapoleta teknolojia zao wanazileta na sisi tunaziangalia na kuwaruhusu kwamba kuwapa idhini kwamba wasonge mbele kwenda kuwapelekea wananchi. Na niseme kabla hata ya wao hawajaingiza nchini, sisi tunakuwa tunajua kwamba kuna teknolojia imeshagundulikana, kulingana kwamba pia na sisi ni watu ambao tunaingia kwenye mitandao na kusoma teknolojia hizo. Na watu wetu mara kila mwaka wao wanakwenda nje kusoma. Hatuna vyuo hapa, tuna vyuo, tuna chuo chetu ambacho kinafundisha basic Tanzania, chuo cha zimamoto na uokoaji. Lakini advanced watu tunatoa watu nje.
Watu kibao wanaenda kusoma nje kwenda kuendeleza zaidi, kupata knowledge zaidi ili kuja kufanya kazi kwa kuokoa Tanzania. Okay, niseme moja kwamba aerosol unazoziongelea zipo na tumeziona, lakini pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji si kwamba linazima moto kwa kutumia maji. Sio mioto yote. Cause kuna mioto, kuna aina tano pale za mioto. Kwa hiyo tunapokwenda, ndio maana unapopiga simu kwetu tunakuuliza. Unayopiga simu tutataka details zaidi na kujua nini kiko ndani. Kwa hiyo ukituambia ni moto, na mara nyingi Watanzania wao wasemi kwamba atakwambia tu ni moto, ni moto. Kwa hiyo sisi tunapokwenda gari namba 1 inaitwa first responder ina kila kifaa. Ina maji, ina foam na ina vifaa ambavyo tunaita dry powder hizo. Inavyo. Kwamba ikikuta umoto ni wa mafuta, maana yake sitazima kwa maji, nitazima kwa foam. Gari ile itachanganya foam, itapiga. Akikuta umoto ni gesi. Gesi ina namna yake kwamba okay, anaangalia je, hapa kuna uwezekano wa kwenda kufunga valve? Hamna uwezekano wa kufunga valve. Gesi ni hewa. Na uokoaji wananchi, tafanya cooling ya hewa kwa kutumia fog, tunaita fog. Tuna vifaa ambavyo vitavunja yale maji kuyatengeneza kwenye mwamvuli kwa ajili ya kupoza ile hali ya hewa. Alafu tunakwenda tunazima kwa kutumia dry powder bila kumwaga maji. Maji yanakuwa yamefanya kukuru hewa. Kwa hivyo hivyo tunavyo. Ukienda kwenye aerosol hizo tunazo, tunazijua. Aerosol inavyofanya kazi, ni kweli inafanya kazi, ni teknolojia, lakini inahitaji iwe kwenye closed, nyumba ambayo imefungwa. Sasa nyumba zetu nyingi zinapokuwa zimepata moto, zinaweza zikawa zimefungua au imeteketeza dirisha ama ukuta umevunjika, kiasi kwamba oxygen ni nyingi inayoingia mle ndani. Kama oxygen ni nyingi inayoingia mle ndani, aerosol haiwezi kufanya kazi. Kwa kitakachofanya kazi ni kifaa mbadala tunacho sisi, ambao tunasema tunapokuja sisi ndio wenye vifaa vikubwa zaidi kuliko kile alichonacho. Lakini tunawashauri wananchi kwamba wakiwa navyo vile vitasaidia kudhibiti moto kabla hujawa mkubwa.
Na labda huwa mnafanya nini kuelimisha wananchi wa kawaida, kwa sababu kuna sababu ambazo umezitaja ambazo zinafanya mchelewe kufika eneo la tukio, lakini kama wananchi wanayo elimu ya kutosha ya namna ya kupambana na moto, wanaweza wakautuliza wenyewe, nyinyi mkifika kazi ikawa ni ndogo. Huwa mnafanya nini kutoa elimu kwa wananchi wa kawaida?
Yes, ni swala, jambo lako ni nzuri sana. Hapa liko kwenye mwafaka. Tuna mambo mengi sana ambayo ndani ya Jeshi la Zimamoto tumefanya, na ndio maana wakati fulani na hata ninapotembea natembea kifua mbele kwamba tumesonga mbele kwa kiasi kikubwa. Kwa nini tumekaza sana? Tunasema, nitumie neno kwamba kuna kama magonjwa anasema wana sindano za ndui kinga, lakini moto kinga yake hasa ni nini? Ni elimu. Tumekaza kwenye elimu. Elimu tumeigawa kwenye makundi yasiyopungua matatu. Kwanza tukasema, hata nikija kwako mtangazaji hapa, hata msikilizaji mwingine yoyote, hata mtazamaji, ukitaka kumkusanya kwamba nikupe elimu, atakwambia yuko busy na kutafuta maisha sasa hivi, kutafuta fedha. Kwa hiyo ubize ule unawafanya wananchi wakakosa kitu cha maana sana. Lakini sisi hatukutaka kwamba huyu yuko busy, tutampata vipi? Tumekwenda kwenye mashule ambako amempeleka mwanae kusoma, tumekamata mashule, tumefungua fire clubs mashuleni, tunafundisha. Kwa hiyo tayari akipata mtoto atakapokuja kwako kusimulia, kuna kitu atakuwa amekipata, atademand kwako. Mzazi utatengeneza. Kwa hiyo tumeingia kwenye mashule sasa hivi, tumeanzisha fire club na tunafundisha. Lakini hatujaishia hapo, bado tuna mkakati wa kwenda kwenye masoko. Tunakwenda pale na mic, tunatangaza na tunatoa na hata vipeperushi vyetu, tunatoa elimu pale. Tumekwenda kwenye maeneo hayo. Hatujaishia, tuna mabalozi, kuna vikundi vya sanaa ambavyo tumeshavitrain. Mfano mzuri upo Tanga. Tumewasha train watu kama hao. Tayari wale ni mabalozi wetu kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kukamata, kusambaza elimu yetu. Kwa hiyo tumejikita kwenye elimu sana.
Asante sana Inspekta Mwasabeja.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa mahojiano na msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Inspekta Joseph Mwasabeja, na kurejesha studio namba 1 kuweza kuendelea na Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.